Zetu za UpeoWaTV47. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Mwanaume mwenye umri wa miaka 26 analilia haki baada ya kupigwa na umeme hadi kuzirai katika mtaa wa Ruaka. Nelson Wamboka ambaye alikuwa kazini kama bawabu hadi kufikia sasa amekatwa mkono wa kulia kufuatia ajali hiyo. Anasema kuwa anahisi kuwa na maumivu makali na anapambana na gharama kubwa ya matibabu. Lennox Sengre anaarifu zaidi.
Nelson Wamboka ambaye ni bawabu ana fikra chungu nzima. Wamboka ambaye amekuwa akihudumu kama bawabu katika mtaa wa Ruaka anakisiwa kupigwa na umeme hadi akazirai.
So mtu mwenye alikuwa amehama pale alikuwa ameifunga juu hiyo stima ilikuwa ime shock mtu mwingine awali hapo 2022 na akafa. So ikabidi wafanye nini, waifunge hiyo balcony na hawakuwa wanaitumia. So mi kuingia kwa hiyo sikuwa hata najua niko na ufahamu na hiyo kitu, kwa sababu mi nitafanya usafi kulingana venye nilikuwa nafaa nimeagizwa. Nilipomaliza nyumba yote ikabaki balcony tu moja ya ile ya side ya barabara, ambapo waya za stima za three phase ile high voltage zilikuwa zimepita karibu na grill ya ile balcony kama 20 centimeters hivi.
Na kilichofuatia taswira ikawa hivi, kwani mkono wake wa kulia aliyoutumia kwa miaka mingi kujitafutia riziki ulilazimika kukatwa kutokana na majeraha makali ya nyaya za stima.
Nilipofika kwa hiyo balcony na ile moba, sijui kuanzia pale na kitu ingine, hakuna kitu ingine nilijua kwa hiyo nini, juu nilijipata niko hospitalini, watu wamenisimamia majioni, juu sikuwa na ufahamu wa kujielewa.
Hizi ndizo picha za kutamausha. Nelson akisema maisha yake yamebadilika kabisa kutokana na ajali hiyo.
Umeona? So hiyo nilikuwa affected, hata kifua saa hizi nikipumua, saa zingine inafika mahali inashikana, kupumua inakuwa ngumu, siko kama vile hata afya yangu haiko mzuri venye ilikuwa awali.
Katika makazi yake, Nelson alikuwa ngome ya familia yake, mtu mwenye maono na matumaini mengi ya maisha bora. Lakini hapa, katika mahali ambapo runinga yake kubwa ilipokuwa, pamebakia na microwave ambayo haina uhai, huku akilalamikia gharama za matibabu ambazo zimekuwa juu mno.
Mkono wakati nilifikishwa hospitalini, madaktari waliipima mkono wakaiona haina tena uhai pale. So wakaanza kuniongelesha, wakaniambia utakuwa tu adaptive kwa ile sababu hii mkono tunaona iondolewe. Juu ilikuwa imekaushwa hii vidole hadi hapa hivi mahali imekatwa.
Kwa sasa ameishtaki kampuni ya umeme Kenya Power akisema kuwa tangu ajeruhiwe na nyaya zake, kampuni hiyo haijawahi kuipa swala hilo uzito unaofaa.
Kenya Power cables and masts and posts were very near the premises, way too near the premises where the complainant, Mr. Mangala, was working. Not only that, the wires were also exposed when they should have been grounded, and there should have been sufficient protections for everyone who was there. The exposed wire is the reason we are taking Kenya Power to court.
Runinga ya TV47 ilitembelea eneo la tukio ambako Nelson alikuwa akifanya kazi. Haya yakizua maswali mengi, mojawapo ikiwa atapata haki. Ombi lake sasa ni kuwa idara ya mahakama itatenda haki. Lennox Sengre, runinga ya TV47, Nairobi.